Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawaleta watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu ambayo kila siku wanapitia. Leo hii tumepata ugeni hapa ofisini kwetu kama kawaida, tunapatikana Tabata. Kwa hiyo leo hii tumekutana na ugeni huu hapa. Father huyu mnamfahamu, hata mara ya mwisho tulikutana naye mahakamani pale alikuja kutokana na vile ambavyo ilitokea juu yangu mimi kuhusiana na kesi yangu ambayo nimetengenezewa. Kwa hiyo alikuwepo na aliongea kwa uchungu sana, lakini pia alitupa taarifa kidogo juu ya maendeleo ya mtoto wake, ikiwemo kwamba amefanyiwa operation na jinsi ambavyo yupo sasa. Katikati hapa tulikuwa tuko busy kama ambavyo mnaona, lakini tukaona sio mbaya tuweze kukutana nao, tuweze kumuona mtoto wake kwamba utofauti alivyokuwa amekuja na sasa hivi ni nini na nini kimefanyika. Ingawa ukimtazama hapo vizuri unakuwa unaona kama vile hajafanya chochote, ila tu utaona kama ameongezeka unene hivi, amekuwa mnene, lakini hajafanyiwa kitu chochote. Lakini mengi zaidi utakwenda kujua kwa baba yake mzazi, kwa sababu yeye ndo atatusimulia kila kitu ambacho kinamhusu mwanae. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV, lakini pia Instagram tunatumia Maximum TV Online. Nendeni mkatusupport, muendelee kuwa pamoja na sisi kuhakikisha mna share habari zetu ambazo kila siku tunazirusha kwa marafiki, jamaa na ndugu, ili mradi tu waweze kuona kile ambacho tunakifanya na ikiwezekana waweze kuwasaidia wale ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti. Karibuni. Father, habari?
Salama salama, habari ya saizi?
Salama kwema.
Ah, kwema kwema.
Karibu kwetu bwana.
Nashukuru kupajua Tabata, angalau sijawahi kufika huku. Kwa kweli nashukuru kwa kutokana na jinsi ulipo, nikaona ya kwamba ni lazima nije hapa nipajue, na nikasema siwezi kuondoka bila kumwona Zaheri, kwa sababu amekuwa kama baba yangu kidunia hii, kwa sababu ameweza kumponesha mtoto wangu. Sasa hivi kwa kweli nafurahi sana. Nasema Mungu ambariki pale, azidi kumfanyia, kumuongezea zaidi ya zaidi pale anapotufanyia. Mungu azidi kumbariki na hata najua kwamba kuna majaribu ya aina nyingi na shetani anatafuta watu ambaye anajua kwamba wanaomcha Mungu. Kwa hiyo sasa huyu Zaheri ni kama vile anaweza kutufanyaje, kutusaidia sisi, yani kama vile Mungu anavyoweza kusaidia watu wake waweze kumcha na kumtukuza. Sasa Zaheri anaweza kusaidia watu, lakini watu wanapokuwa wakati mwingine anatusaidia Zaheri, watu wengine wanatafuta namna gani waweze kufanyaje, waweze kumzoofisha. Nasema kwamba Mungu aweze kumbariki na aweze kukubariki sana Zaheri. Nasema tu nashukuru mwanangu amepona, pamoja kwamba nimekaa kule odi muda mrefu, kuna changamoto za hapa na hapa, lakini nashukuru kwa kweli mwanangu ule uvimbe umeondoka. Naona kwamba ya kuwa ile nyama ilikuwa imechungulia mdomoni hapa na hapa ilikuwa imevimba sana, kama ilikuwa imevimba. Kwa hiyo hapa dokta niliendelea kumhoji, akasema huu ugonjwa uko kwenye mifupa, upo kwenye mifupa. Kwa hiyo ndo maana hata huku wanasema huu tena ina maana upo tu kwenye mifupa kwa juu, lakini ile nyama ambayo ilikuwa imevimba juu ya ndani ya mdomo waliufanyia operation kwa ndani. Kwa hiyo nashukuru tu kwa hapa kwa kweli tuko vizuri, na kwa kweli pamoja kwamba huko nyumbani kulikuwa na mazingira magumu, lakini nikasema huyu kwa vile amepona namshukuru Mungu na siwezi kumuondoka kumuona mtumishi wa Mungu Zaheri. Kwa hiyo cha kingine nasema nawashukuru sana sana, nawashukuru wale sana ambayo walionisaidia wote, ikiwepo dada wa Sharifa yule wa Warabuni amenisaidia kwa kweli sana. Nasema Mungu na yeye pia mbariki, na wengine wote ambayo wanafanyaje walinisaidia. Kwa hiyo nasema asanteni, asanteni, sina cha kuwalipa. Mungu atawafanyaje? Mungu atawabariki na atawalipa. Nashukuru sana za.
Asante sana Father. Aya, tunataka tujue sasa hivi tunamwona mwanao kweli kuna mabadiliko, ingawa sura yake haijakaa sawa kabisa. Nataka nifahamu, si ndio hospitali kwanza amekaa kwa muda gani?
Tumekaa miezi miwili.
Miezi miwili. Hiyo ni mwanao yuko odini kila siku ya Mungu ndani ya miezi miwili.
Yuko ndani kila siku hodi miezi miwili.
Nataka nijue maisha yenu kwa ujumla pale wakati mpo ndani ya miezi miwili yote, siku ya kwanza mlifikaje? Tusimulie hatua baada ya hatua, kamfanyia vipimo gani na nini na nini mpaka leo hii yuko hapa.
Kwa kweli nashukuru. Nilipofika pale na maana tulienda pale kufungua faili, tukatoa pale. Tulipoenda kufungua faili hilo ni 2000 mnavyoenda pale kufungua. Na kitu kingine kilichofuata ni nini x-ray ya kawaida. Alafu pia wakasema kuna CT scan pia ipo. Haya, wakatoa kinyama kile wakaenda kuotesha. Baada ya kuotesha hicho kinyama wanasema kuna upimaji wa damu. Alafu vile vile wanasema kuna utoaji wa kile kinyama pia ni hela naye. Alafu na vitu tu kama vingine vingine. Na kila kukicha hapo, kwa mfano pale tunavyo nani, kama ndo hivyo, wakati mwingine inatakiwa chakula au labda nini kinacho nani wakati wewe unapokuwepo pale. Lakini nashukuru tu pamoja kwamba nimechukua nani, wakati mwingine nikawa nashindwa hata kurudi kule kwa sababu ni mbali ya kutokana na nauli. Nikawa nasema pale kuna Coca-Cola, watu ambaye hawana ndugu wakati mwingine wanafanyaje? Nilikuwa nalala pale, nikasema kwenda na kurudi itakuwa shida kwa sababu nauli ilikuwa changamoto, kwa sababu hapa lazima upande magari kama 4 hivi ndio ufike kule. Sasa wakati mwingine, kwa hiyo tu mimi nashukuru pamoja na changamoto, lakini nikasema pamoja kwamba nimepata changamoto lakini mwanangu amepona, nashukuru sana.
Sawa, tunataka tujue sasa kwa jinsi ambavyo tunamtazama mtu ambaye leo hii anamtazama pia, ambaye nimtazama mara ya kwanza, atamwona kama hana mabadiliko yoyote. Zaidi akimtazama ataona ameongezeka tu mwili. Si unajua alikuwa anakula vizuri, inaonekana afya imekuja, si ndio? Kidogo pia amekuwa kidogo tunamuona tofauti na vile amekuwa mrefu sana sasa hivi kwa sawa naye. Kwa hiyo hapo muonekano wa nje jinsi ulivyo, kuna huduma zingine zinaendelea natakiwa afanyiwe akae sawa kama sisi, ama labda ndo atakopo hivyo hivyo?
Kwa hapa, yani kwa hapa walichotuambia cha msingi tuendelee kwenda kliniki. Kwa mfano hapa tunapotoka, nikienda hapa nikikaa lazima nitaenda pale Dodoma kliniki kuwa na dento pale. Nikishaenda pale na maana nitakuwa naenda naenda naenda, na baada ya miezi 6 tena inabidi nirudi Muhimbili. Ndicho walichoniambia hicho mtumishi.
Lakini walikupa matumaini kwamba mwanao atakaa sawa na atakuwa
Sawa, na waliniambia kwamba kuwa ugonjwa ni kama vile wanasema Excel za mwili. Kwa hiyo nani ule ugonjwa uko kwenye mifupa, wa ugonjwa wa mifupa. Nikamwambia, nilimuuliza dokta, nikamwambia dokta, hiki ni nini? Wakasema huu ugonjwa ni upo kwenye mifupa, ni kama vile seli za mwili. Huyo anavyokuwa ule uvimbe nao unafanyaje? Unakuwa. Lakini akishakuwa ameshafikisha miaka 18 au 20, ina maana ile inatoweka na anakaa na ule uvimbe unaisha kabisa. Ndivyo walivyoniambia.
kumbe kuna matumaini kwamba sasa hivi hapa kwa umri huu atatembea tembea kidogo, jinsi miaka inavyozidi kwenda na kuwa strong anakomaa, basi na ile kitu inapotea.
Na pia watu wamenigusia wakasema hapa cha msingi, kwa sababu wameambiwa hivyo, wakashauri madokta pamoja na nani na huko, wakasema nijaribu kumkatia bima ile kubwa, ili kwamba kwa sababu hata hapa tunaporudi hata pakiwa na huduma nyingine pasiwa na shida nyingine.
Binti, mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Hongera kwa kuwa kibonge bwana.
Asante.
Hem, tabasamu basi tukuone. Tabasamu basi tukuone sasa. Siku zile ulikuwa hujatabasamu na leo tena usitabasamu. Mambo anasemaje?
Poa.
Niambie sasa hivi ukijitazama ndani, ukigusa mdomo wako, ukijiangalia vizuri unajionaje? Ni tofauti na mwanzo?
Ndiyo.
Utofauti ukoje?
Sasa hivi nimepungua kuliko mwanzo. Ndiyo.
Mbona sisi tukiangalia nje kama bado umevimba?
Zamani nilikuwa nimevimba sana.
Kweli?
Ndiyo.
Lakini pia ulikuwa unapata maumivu?
Hapana.
Yaani kumbe ni uvimbe tu ambao unaga maumivu.
Ndiyo.
Sema tu ukijitazama ndo unakerekwa kujiona uko hivyo, si ndio?
Ndiyo.
Lakini kumbe usipojitazama unaona kawaida tu au?
Eh. Ndiyo.
Hebu nataka nijue turudi kwenye uhalisia. Ukiwa umekaa bila kujitazama wala kuwaza chochote, unakuwa unahisi kwamba kuna kitu kipo juu yako au
Ndiyo.
unakuwa unahisi nini?
Kama kitu kizito kipo kwenye mwili wangu.
Umeshaambiwa kwamba baada ya kuendelea kukua huo uvimbe utazidi kupotea. Hiyo nadhani imekupa faraja.
Ndiyo.
Kwa sasa hivi ukienda Dodoma unapiga kitabu mwanzo mwisho.
Ndiyo.
Hujamisi shuleni?
Nimemisi.
Niliongea na mwalimu mkuu wako hata jana, akaniambia bwana, muda sio mrefu anakuja bwana. Nikasema okay, basi sisi tutategemea utafanya vitu vikubwa shuleni, si ndio?
Ndiyo.
Kitu kingine ambacho kinakupa wasiwasi sana juu ya afya yako ni kitu gani? Yaani ile wasiwasi hakuna?
Ndiyo.
Kwa sasa hivi uko fit kabisa, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Haya bwana, Mungu akubariki. Sisi tunafurahi kuona kwamba unaendelea vizuri, si ndio? Father, sisi tunashukuru kwa hatua zote ambazo umepitia, lakini pia tunashukuru kwa sababu najua watu pia wamejitolea sana kwako kwa size ambayo ameiweza kwa ajili tu ya ile nguvu ambayo umeiweka kwa mtoto wako. So kila baba anaweza kufanya kama ambavyo umefanya wewe. Ulikubali kuacha yote. Ingekuwa labda unaangalia maslahi na maisha, yaweza kuwa ungemweka mama asimamie afu ukaendelea na maisha yako, si ndio? Au ukaendelea kutafuta shilingi 100 200 huko wakati mama anasimamia, lakini ukaona hapana, nataka nisimamie swala la mtoto wangu mwenyewe na apone. Na umekuwa ni mtu ambaye unajitokeza kila sehemu kwenye shida na raha na mambo yote, tukiwa tuko pamoja, si ndio? Kwa tunaona namna gani ambavyo umejitolea pia, si ndio? Kwa Mungu akubariki pia, lakini pia abariki nyote. Kwa safari ambayo ipo hapa sasa hivi ni kurudi Dodoma.
Ni kweli, nashukuru sana. Mimi nawashukuru sana, pia nawashukuru pia na fundi mitambo pia, Mungu awabariki, maana bila wao zoezi hili lisingefanyika. Kwa hiyo mimi nasema nafurahi na ninawaombea pia kwa Mungu. Ninapokuwa kwenye maombi yangu nitawaombea wewe Zahiri pamoja na hawa watumishi wa Mungu na pia hata watu wa Mungu walionisaidia, Mungu aweze kuwabariki. Ila tu labda kitu kingine ambacho nataka kusisitiza ya kwamba kuwa hata ya kwamba kuwa juu ya Zahiri nasema Mungu abaki akimlinda. Kwa hiyo vyombo vyetu vya polisi kimsingi tunaomba wakati mwingine waweze kumlinda Zahiri kabisa, kwa sababu watu wengine jinsi anavyosaidia watu wenyewe, hao watu wengine wanatafuta ni namna gani wanaweza kumzoofisha ili kwamba asiweze kusaidia. Kwa kweli mimi nasema Mungu tu ambariki, sijui nisemeje, kwa sababu wanasema kwamba vyombo vya watumishi wa Mungu ni watumishi wa serikali. Kwa hiyo polisi ni watumishi pia wa nani? Wa serikali, na ni watumishi pia wa Mungu. Wanavyokuwa wakitoa jamii kama wao polisi wanavyokuwa wakiwahudumia jamii, na huyu pia anahudumia jamii. Kwa hiyo aweze kupewa na ulinzi. Kwa mfano walipo kwenye kesi yake, watu wengine wanamwekea vipingamizi kwamba tutaona kama ataishi, kwamba wanamzushia mambo mengi ili kwamba aweze hivi. Kama kwa mfano mimi hapa, kama mimi mnavyoniona jamani watazamaji, isingekuwa huyu nisingekuja huku, kwa sababu nilikuwa sina namna ya kuja huyu aweze kutibiwa mtoto. Kwa hiyo tu mimi nasema watazamaji wote Mungu awabariki, na hata vyombo vya dola kwa kweli visikie hili jambo, wampe ulinzi kwa wakati mwingine.
Asante sana. Asante mtazamaji wa Maximum TV, nadhani umemsikiliza Father hapa, ameshaongea mengi kuhusiana na hatua zake zote za maendeleo ya mtoto wake. Kiukweli sasa hivi anaridhisha, ingawa ukitazama usoni kidogo unaona kama vile bado hajakaa sawa, lakini jibu kamili ni kwamba maradhi yake yapo kwenye mifupa. Kwa hiyo namna ambavyo anakuwa ndivyo yatakavyozidi kupungua, lakini kilichofanyika ni operation ambayo ilikuwa inamtesa ndani, na ule uvimbe ulikuwa ni mkubwa sana. Baada ya kutoa zile nyama, basi ndo akawa amekaa sawa sasa. Kwa hiyo kwa sasa hivi akiwa anatazama bila kujitazama kwenye kioo, ni mtu wa kawaida tu kama watu wengineo, kwa sababu hapati uzito ule ambao alikuwa anaupata mwanzo. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tunashukuru Father kwa kutuamini, lakini pia kwa kuendelea kutupa taarifa za maendeleo ya mtoto wake mwanzo mpaka leo hii siku ya mwisho. Kwa hichi ambacho nakisema, maana yake ni kwamba tutakuja kuwapa taarifa zinginewe kama itatokea siku utakuja Dar es Salaam, si ndio? Kama kutakuwa kuna jambo kwa ajili ya mtoto wake nitakiwa liendelee, si nadhani hatuna ubaya, na sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunagusa jamii zote. Kwa hiyo basi hata hilo swala la bima na masuala mengineyo, iwapo litakuwa la msingi sana kwa kipindi kile ambacho utakuwa unakihitaji, ukitujulisha, tunadhani tutapambania, tutaliweka hapa wazi, mambo yatakaa sawa na kila kitu kitakuwa vizuri, si ndio? Kwa hiyo kwa pamoja sisi leo hii tunaishia hapa, lakini Father ameshaongea mengi ya kutosha juu ya mtoto wake na yote ambayo anatuzunguka. Sisi pia tunashukuru kwa kila hatua ambazo mmesaidia hii familia mpaka leo hii wanarudi nyumbani wakiwa na uhakika kwamba kuna uafadhali tofauti na mwanzo ambavyo ilikuwepo. Father anasema kwamba mtoto wake kapona kwa sababu tayari kashafanyia operation, kile ambacho kilikuwa kinamsumbua, na kumbuka walisema kwamba huaga uvimbe unarudi, anafanyia operation unarudi. Huwa sasa hivi utarudi?
Kwa sasa hivi mimi naona ile nyama, kwa mfano mwaka jana, yani tulivyokaa hivi palikuwa panaonekana tu uvimbe. Mimi kwa sasa hivi sijui, labda kwa baadaye sana, lakini kwa sasa hivi Kwa kweli sidhani kwa kweli.
Na mimi na hakika kwa uwezo wa Mungu haziwezi kurudi tena.
Kweli ni kweli, nashukuru pia.
Sawa, sisi tunafungia hapa. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV, lakini pia Instagram tunatumia Maximum TV Online. Kuna namba pale ambazo tumeziweka kwa ajili ya kuweza kuwachangia watu ambao wanapitia mazingira magumu, lakini pia Father mnafahamu namba zake, kwa hiyo mnaweza mkazichukua. Baada ya hapo basi kitakachofuatia sasa ni wewe kumpigia simu na kuendelea kumpa moyo na kuendelea kumshauri juu ya tatizo la mwanae, kwa sababu dunia kubwa bwana. Lakini tunashukuru Mungu, wazungu wametengeneza mazingira ya kufanya tuishi dunia kama kiganja, yani mtu wa nchi zote zote tunakutana hapa na mambo yanakuwa yako sawa zaidi. Mimi ni Zahir Hussein, behind the camera niko na Fabian Kisaka, lakini pia niko na Jose Msafi. Till next time.